Leo wanakwenda tena ugenini, alafu watarejea tena nyumbani kukabiliana na TP Mazembe ili wafuzu kuelekea katika hatua ya robo fainali. Nini wakifanya ama unawaona kwa maana wakiwa na mwendo huu wa kwenda katika robo fainali kwa matokeo ambao wamepata hivi karibuni, tukianza na mechi ya baadaye?
Yeah, kundi liko open. Yani mpaka muda huu hamna ambaye amejihakikishia 100% kwamba anafuzu. Tunamzungumza Al Hilal ambaye ana alama 6, at least yuko kwenye position nzuri ya kuqualify kama atashinda mchezo wake unaofuata. Tunamzungumza MC Alger ana alama 4, tunamzungumza TP ana alama 1 na Young Africans ana alama.
MC Alger 4 1.
Kwa hiyo hamna ambaye amefikia maximum points kiasi kwamba mtu wa nyuma yake hawezi kumfikia. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kundi bado liko open, yoyote ana nafasi ya kuqualify. Lakini sasa kwenye hiyo nafasi ya kuqualify yoyote kuna watu wamezidiana. Al Hilal tukiwa wa kweli, yeye ana alama 6, anaongoza kundi. Chances za Al Hilal kuqualify kwa sasa hivi ni kubwa kuliko timu yoyote ile, kwa sababu yeye anahitaji almost mchezo mmoja tu kujihakikishia hiyo nafasi. Lakini tukija kwenye chances za TP Mazembe na Yanga, yawezekana wao wapo kwenye nafasi zinazowiana, kwamba kama ni asilimia, yes, Mazembe ana alama 1, lakini kwenye nafasi ya tatu challenge inayomkuta na mechi ya leo nyumbani dhidi ya Young Africans si mchezo mwepesi. Ana mechi takriban mbili nyingine ambazo atatoka, ataenda away, na uko away anapoenda anakuja Tanzania, at the same time anaenda Algeria. Kwa hiyo unaona bado chances za yeye kukusanya alama au kuwa na uhakika wa kukusanya alama ni ndogo. Young Africans yeye ana mechi against TP Mazembe away na nyumbani, which kwenye mchezo huu wa leo, tukibaki hapo kwenye chances za Yanga kuqualify, chances za Yanga zinategemea zaidi kwanza sehemu ya kukanyagia, na sehemu ya kukanyagia yawezekana ikawa ni kwa TP Mazembe, kwa sababu ni mpinzani ambaye at least kwenye kundi ana nafuu. Yani MC Alger kwangu mimi nilikuwa nampa nafasi kubwa zaidi ya kuqualify.
Ingawaje yeye ndio yuko na rank na points nyingi.
Pote namba 1.
Yeah, kwenye pots haijalishi, hicho ni kigezo ambacho kinategemea zaidi consistency, yani ni mfululizo wa matokeo mazuri hata miaka 5 nyuma.
Pote namba 1. Yeah.
Okay.
Lakini tukirudi kwenye ule uhalisia, kitu ambacho kinaishi muda huu, Mazembe yuko kwenye lile daraja ambalo yawezekana alikuwa nalo almost miaka 3 nyuma. Kwa hiyo hili daraja ndio yawezekana likali linamtengenezea Young Africans mazingira mazuri ya yeye kuutumia huu mchezo kama sehemu ya kukanyagia ili akusanya alama ambazo zitamtosha kwenda hatua ya robo finali. Anaenda kukutana na mpinzani ambaye naye ana demand ya matokeo. Mazembe mchezo wa kwanza akiwa nyumbani amedondosha alama. Obviously na yeye ana target zile kwamba nyumbani kwake ndio sehemu ya kukusanya alama. Atakuja kwenye huu mchezo wa leo akiwa anahitaji alama 3 mbele ya Young Africans. Challenge anayokutana nayo Mazembe kimfumo kwenye system ya timu yake ni kwamba ni timu inayotegemea zaidi moments, matukio. Yani hawana uhakika wa kufunga magoli. Na hii ni changamoto ambayo unawaelewa. Mazembe walijaribu kufanya sajili ikashindikana. Baadaye tumeona wakati msimu unaelekea katikati ikabidi mpaka wamconvert aliyekuwa goalkeeper wao Salman Shaibu aje aitumikie nafasi ya ushambuliaji, which naye amekuwa ni mtu ambaye anaibuka kwa matukio. Yani hana ile assurance kwamba huyu ndiye atakayekuwa goal getter wa timu yetu. Kwa hiyo kwenye hizo moments anaenda kukutana na mpinzani ambaye ana uwezo wa kumpa tough game Mazembe kufunga magoli. Atakutana na Yanga ambaye kwenye block, yes, defense wake wako vizuri, ana uwezo wa kumbattle na TP Mazembe lile eneo. Kwa hiyo Mazembe kwenye ile mentality ya kwamba ni lazima tushinde, ni lazima atengeneze mfumo ambao utamruhusu kutengeneza mashambulizi kwa wingi, which atakuwa aggressive kwa muda mwingi zaidi mchezoni. Hapo ndipo tutaona Mazembe analazimisha kufuata set pieces. Hapo ndipo tutaona Mazembe analazimisha mafullback wake, kwa mfano Ibrahim Keita ambaye yeye ndio ana wastani mzuri sana wa kushambulia, aongezee namba juu pale. Hapo ndipo tutaona Mazembe anajaribu kumpress Young Africans acheze kwenye Yanga acheze kwenye low block ili amsogelee hiyo kwenye ile high line. Kwa hiyo kwenye matukio ya aina hiyo unaona Yanga anaweza akafaidika na ule ulazima wa Mazembe kushinda huu mchezo wa leo. Kwenye counter attacks kama watakuwa superior kwenye huu mchezo, which kwangu naamini Yanga wana watu ambao wana uwezo wa kuibuka kwenye hayo matukio. Kwangu siamini kama kina Aziz wamesahau mpira au sasa hivi ndio kiwango kimeshakufa wajui tena mpira. Kina Pacome the same, kina Max, sijui kina Prince, yani
Na wakati huo unazungumzia kina Stephane Aziz Ki na aina ya uchezaji ambao wanacheza TP Mazembe, umezungumza namna ambavyo wanakuwa na wakati gani wanavyokuwa katika mechi. Young Africans kutokana na uchezaji wa Mazembe wanatakiwa waende na mfumo wa namna gani?
Yeah. Kwanza ni kumtengenezea Mazembe kitu tunakiita fear factor. Yanga kwenye game versus MC Alger alikosa hiyo fear factor. Yanga kwenye game versus Al Hilal alikosa hiyo fear factor. Fear factor ni kumtengenezea mpinzani hofu kwamba yeye anavyokuja kukushambulia lazima kule nyuma aache idadi nzuri ya wachezaji ili aweze kukuzuia wewe pale ambapo utamshambulia kwenye counter.
Ogopa.
Kwa hiyo hiyo fear factor Yanga ndio kitu cha kwanza ambacho anatakiwa kutengeneza. Na fear factor inakuja kimfumo pamoja Na aina ya wachezaji ambao wanaenda uwanjani. Ukishakuwa una mtu kama Stefan, ukishakuwa na mtu kama Pacome, ukishakuwa na mtu kama Max, hiyo tayari ni fear factor ya kwanza. Lakini je, hawa watatu wanasimama vipi? Kwa sababu wanaweza wakawepo uwanjani halafu wote wapo kwenye boksi lao, ina maana tayari fear factor haipo. Kwa hiyo wanatengenezea mazingira kwamba hawa wachezaji almost watatu wawe kwenye maeneo ya karibu zaidi na goli la TP Mazembe, ili kuilazimisha safu ya ulinzi ya Mazembe kubaki nyuma, kupunguza ile idadi ya wachezaji wengi ambao watakuja kulishambulia lango lako. At the same time, distribution ya mipira kutoka eneo la katikati kujaribu kulifuata lango la Mazembe pia inatakiwa iwe super sana siku ya leo. Kama Khalid Aucho atakuwa timamu kiafya akianza mchezo wa leo, yawezekana akawa ndio tiba ya Yanga kwenye lile eneo la katikati kwa uwezo wake wa kudistribute mipira hasa hasa kwenye zile long range balls, kwa sababu mchezo wa leo ni mchezo ambao unatakiwa uende ukacheze kimkakati zaidi. Sioni nafasi ya kwenda kucheza ile entertaining game kwamba mchezo fulani ambao utatuburudisha macho, mchezo fulani ambao utatoka utasema da, leo tumeupiga mpira mwingi sana, lakini ni mchezo ambao unatakiwa kwenda uwanjani ukaset objectives zako chache kwamba mimi naenda nataka katika kila pasi tatu nitakazopiga siku ya leo lazima mbili ama moja ifike mpaka mwisho kwenye box la mpinzani. Ukijitengenezea mazingira ya aina hii dhidi ya mpinzani ambaye analazimisha kushinda, inawezekana kama umejiweka kwenye position nzuri ya kuokota alama. Nitakupa kwa mfano game ya Yanga dhidi ya Tabora. Ni game ambayo Tabora alijua Yanga analazimisha kushinda huu mchezo. No matter what, lazima ataika idadi ya wachezaji wengi kwenye lango lake. Akatengeneza fear factor ya watu watatu. Often Yakuba pamoja na Hiritia wakabaki pale juu, akawa na initiator mmoja hapa anaitwa Morris Chuku, yeye akawa na distribute ile mipira. Baada ya ule wakati mchezo unaenda, namna Yanga alivyokuwa analazimisha kwenda kwenye lango la Tabora, wao wakawa wamejiwekea hiyo target kwamba kwenye kila counter tutakayoianzisha lazima ifike mwisho. Ikawa inafika mwisho, kuna incidents hizo tatu wakafanikiwa kufunga magoli, mechi ikabaki kwenye favor yao. Rejea game ya Yanga na Al Hilal. Al Hilal alikuwa anajua kabisa Yanga yuko nyumbani, atalazimisha kushinda huu mchezo. Yanga kaenda aggressive, Al Hilal kabaki nyuma, kainitiate mipira michache, counter zote zimetimia, zimefika mpaka mwisho. Kwa hiyo hii ndio situation ambayo Yanga pia anatakiwa kuikopi na kwenda nayo kwenye mchezo wa leo, kujiwekea mazingira ambayo kwenye matukio machache lazima afike mwisho na aweze akayatumia hayo kutengeneza nafasi na kupata magoli.
Sawa, umechambua situation za mchezo namna ambavyo zitakavyokuwa. Utabiri sasa kuelekea katika mchezo huo.
Kwangu mimi ni Yanga win na masare. Sioni nafasi ya Mazembe kushinda.
Yanga anashinda ama sare? Kwa kweli Mjata Mjata ulichambua pia hapa.
Yeah.
Unatabiri nini? Chukua risiti yako kabisa.
Of course, mimi natabiri upo uwezekano Yanga akatoa sare au akafungwa.
Yanga sare au akafungwa?
Au akafungwa kutokana na current form iliyopo.
Mchungaji ulishatabiri, sitaki utabiri tena. Ulitabiri hapa mwanzoni kwa maana wewe unaona leo ni 50-50.
Ya, hiyo naona yoyote yule.
Wewe leo tayari zamu yako ishapita. Jof Master, chukua risiti yako.
Mimi na goli moja.
Yanga anashinda.
Tena nashinda Pacome.
Pacome ndio anafunga.
Zuzu. Yeah.
Sawa, kila mtu amechukua risiti yake. Kuna watu wataniuliza jamani, sasa mimi speaker hapa anatabiri.
Mpaka na mtu mwenyewe anayefunga.
Jof Master katabiri Yanga anashinda 1-0, Pacome Zouzoua ndio atakayefunga. Mchungaji akasema leo naona mambo 50 kwa 50, lakini pia Mjata Mjata rais wapaka mafuta leo hajawapaka mafuta tani zake. Yeye anaona Mazembe anashinda ama Yanga anapata sare. Wakanda mchambuzi hapa anasema kwa upande wake anaona Yanga anashinda ama sare katika mchezo huo. Amuoni Mazembe akipata chochote kitu katika mchezo huo. Kwa upande wako unatabiri kitu gani mwana michezo na mwana Kipenga Extra ambayo unatufuatilia hivi sasa? Tuandikie kule live YouTube East Africa Radio. Nitapitia ujumbe wako ama katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii Instagram, Facebook na X, kote ni East Africa Radio. Account binafsi ama handle yangu binafsi ni Wastara 24 pale Instagram. Unaweza ukaniandikia ujumbe wako hivyo, utabiri wako wa mchezo huu wa leo baina ya TP Mazembe dhidi ya kikosi cha wananchi Yanga. Kwa kuwa Kipenga Extra hii hapa ndio inafunga wiki hii na hakutakuwa na Kipenga Extra nyingine hadi Jumatatu Novemba, kwa maana Disemba 16.
Ndio. Ndio.
Ningependa pia uchambue mchezo wa kesho wa Simba, sababu Simba kesho anacheza pia. Tutakutana tena Jumatatu hapa ndio kuja kuichambua matokeo yalikuwaje, sisi mchezo utakuwaje. Simba kesho mechi yake na ukiwasikiliza hasa Ahmed Ally msemaji wa Simba, unaona anaona kama Sfaxien ni timu ambayo wanaenda kuchota alama na kujihakikishia kwenda katika robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Twende kiuhalisia uwanjani sasa. Ni wepesi kiasi hiko mashabiki kuwa na matumaini makubwa kuelekea katika mchezo wa hapo kesho?
Kwanza inatakiwa itangulizwe heshima kwa sababu Sfaxien bingwa wa muda wote wa michuano hii. Na records za Sfaxien akiwa kwenye mashindano ya Afrika, iwe Champions League iwe CAF Confederations Cup, ukiona Sfaxien amefika makundi, Jua huyo unaenda kumkuta nusu fainali ama fainali ama anaenda kuchukua ubingwa. Mara nne alizofika hatua ya makundi ya CAF Confederations Cup, mara tatu amekuwa bingwa, mara moja amekuwa makamu bingwa, alishika nafasi ya pili. Lakini kwenye klabu bingwa Afrika ameishia nusu fainali mara mbili kama sio mara tatu, na amefika fainali mara moja. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana hiyo record nzuri ukiipimanisha na record ambayo Simba Sports Club anayo. Kwa hiyo cha kwanza ni heshima. Ni mtu ambaye nao wanategemea game yoyote ile kuamka. Hao ndio wanaoita wale sleeping giants. Inawezekana si mpinzani mkubwa to that extent, lakini ni mpinzani ambaye unatakiwa kwanza unapoanza group stage umtengenezee mazingira kwamba huyu ndiye mpinzani ambaye yawezekana akawa challenger per se kwenye mchezo ambao tutaenda kukutana nao. So Simba kitu cha kwanza anatakiwa kumrespect Sfaxien, lakini tukirudi sasa kwenye aina ya mpinzani ambao wanakutana naye katika mazingira ya hivi sasa kwenye uhalisia, Simba na hiyo leverage ya kusema kwamba ni mpinzani ambao tunaweza kwenda kuokota alama. Trend yake ya matokeo mbele ya Constantine, trend yake ya matokeo mbele ya Bravo yawezekana ikawa inawapa Simba confidence kwamba ni mpinzani ambaye amedondosha alama kwa hao wengine akiwa na game ya kawaida. Kwa hiyo yawezekana na sisi pia tukawa tumejiwekea hayo mazingira kwamba kutokana na ile motivation ambayo Simba anakuwa nayo akiwa uwanja wa nyumbani, yawezekana hiyo ndio ikawa inawapa ile confidence ya kuelekea kwenye mchezo wa kesho kwamba tuko nyumbani, mpinzani wetu hana trend nzuri ya matokeo, kwa hiyo tuna uhakika kwamba tunaweza kwenda kumchallenge na tukaokota alama tatu mbele yake. Kwa hiyo ni mazingira tu ambayo Simba anajiwekea, which ya ile motisha inafika mpaka kwa wachezaji. Kwa hiyo hii motisha inawatengenezea hiyo sababu ya kwa nini wanatakiwa kwenda kuipambania timu kesho uwanjani. Lakini ni kwenye plan za uwanjani na expect Sfaxien ambaye atakuja haji kutafuta sare. Hilo watu wanatakiwa kulitambua. Sfaxien wa kesho hatakuja kutafuta sare kwa sababu ya aina alama ambazo anazo, ana alama 0 katika michezo miwili. Amekuja Tanzania na almost wiki moja. Hii yote ilikuwa ni kujaribu kuadapt na mazingira ili aweze ku show kitu alichonacho kwenye mchezo wa kesho. So si mechi nyepesi sana, lakini bado ni mechi ambayo Simba Sports Club, nikirudi kwenye vile vigezo vya motivation na saikolojia, na waona wako vizuri zaidi kisaikolojia kuliko Sfaxien. Kwa hiyo nawapa nafasi kubwa zaidi Simba kwenda kuchukua alama tatu kesho.
Mjaza mjanta, mnaendaje kesho Benjamin Mkapa?